Beautiful day in the building baby, karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea story hii ni mimi Kinda for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga story mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina.
We the best music. Another one. Oh, DJ Khaled.
We going crazy, ladies and gentlemen. Hii ni time ya 255 Extra, au sio? Na kama ufahamu, leo ni siku ya kimataifa ya muziki wa reggae duniani, International Reggae Day, ambayo hufanyika duniani kote kila tarehe 1 ya mwezi wa 7 kila mwaka. So ni ngoma gani kali kabisa ya reggae ya muda wote kwako? Let me know kwenye page yangu ya Instagram, natumia JohnJackson_TZ. Of course hii ni 255 Extra. Let's get it. Game ya muziki wa Bongo Flava inazidi kusogea kila siku Afrika na duniani pia. Kwenye industry tunayo good news kutoka kwa Nedy Music ambaye amekuwa nominated kwenye tuzo nchini Ghana. Hizi ni tuzo gani, Nedy, na vipi kuhusiana na wino ambao umedondoka jana pia? Let us know.
Kwanza namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru Watanzania wote, mashabiki zangu na walio nje ya Tanzania, kwa sababu naamini ndio wapenda burudani, ndio ambao wanasapoti kazi zangu, na mpaka leo hii tumekuwa tena nominated kwenye tuzo za ACAFest kwenye kipengele cha Creative Vocalist of the Year, na zitafanyika tarehe 14 August mwaka huu nchini Ghana. Kwa hiyo for more details zitakuja soon, kujua jinsi gani watu wanaweza kuvote na kuhakikisha hizi tuzo zinarudi nyumbani. Kwa hiyo watu wawe karibu na mitandao yangu ya kijamii kuweza kuwa wa kwanza kabisa kujua pale tu full details zitapotoka kwa ajili ya upigaji kura na hatimaye tukaileta nyumbani. Kuhusu dili ya jana, kwanza kabisa nitoe pongezi kwa makampuni yaliyopo Tanzania, lakini pia hata yale ambayo yapo nje ya Tanzania na yanafanya kazi na wasanii, kwa sababu leo hii brand za wasanii zimekuwa zikitumika mara kwa mara na zimekuwa zikionyesha chachu ya maendeleo kwa wasanii. Kwa hiyo hii kwangu vizuri kuweza kutia wino jana, lakini pia niwaeke tu bayana mashabiki zangu na watu wote kwamba hili ni zuri na ni kubwa kwa Nedy Music, na inshallah hivi karibuni wataweza kuona kile ambacho nimekitilia wino.